Wakati huu nayo furaha mbele zenu na mbele za Mungu kwa ajili ya kongamano hili la Shilo. Nawaona wachungaji wasaidizi wa Mlima wa Moto wa makao makuu, naomba mpunge mikono hewani pamoja na wake zenu. Haleluya. Asante Yesu. Lakini pia tuna wachungaji wetu wa matawi.
Shilo. Mungu akubariki kwa kupata neema ya kuwa kwenye Shilo ya 2022. Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako kama Mephibosheth aliyekuwa analelewa kwenye nyumba ya vilema. Mfalme Daudi akamkumbuka kutoka ikulu mpaka kwenye nyumba ya vilema, akaletwa kuishi ikulu. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen. Asante sana. Lakini pia tuna baba yetu mchungaji wetu Gozbert Simtovu kutoka pale kanisa letu la Breakthrough Boko. Karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu. Shilo.
Neema imefunuliwa.
Upande ule Shilo.
Neema imefunuliwa.
Asante. Sasa haya maneno yakae kwenye moyo wako. Usiishie kuyasema, ifike siku yathibitishe. Neema ifunuliwe kwako. Sikia ameni yao. Neema ifunuliwe kwako. Neema ya uzima ifunuliwe kwako. Katika Shilo hii, njozi yako ya miaka mingi. Njozi, anasema iandike, ijapochelewa lakini kuna siku itatimia. Nami natamka neno hili ndani ya Shilo hii, pokea yale mawazo, ile shida, yale mateso yaondoke na uwe na amani katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Bwana, Bishop wetu, Mungu akubariki.
Amen. Asante Baba.
Na mimi najua unahitaji neema ya Bwana.
Asante Baba.
Suleiman anakuomba kitu kikubwa. Alisema, Baba nipatie nijue watu kutoka kwao na kuingia kwao. Mungu akamshangaa. Mfalme, unaomba neema, unaomba kibali, unaomba hekima, baada ya kuomba magari, sasa nakupa vyote. Sema amen. Basi Mungu ampatie vyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Asante. Nimepokea katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Haleluya.